Halmashauri. Halmashauri inachukua inapeleka kwenye ODC. Kwenye ODC lazima awepo mtu proper pale. Sema proper. Na huyo sio mwingine ni diwani makini Profesa Mwamfupe. Mtu makini. Na nyinyi watu wa madukani hapa, hebu naomba nikuulizeni. Sasa oh, unajua huyo profesa kwanza mzee, we baba yako kijana. CCM oye. Mbona baba yako kijana na hujamkataa? Eh? Sisi wote hapa wazee wetu ni watu wazima, si ndio? Kwa hiyo mnataka kuniambia mtu akiwa mtu mzima tunamtupa jalalani? Kuna jalala la kutupa watu wazima? Basi mama zetu na baba zetu wangekuwa jalalani wote. Hii lugha vijana tuiache. Kama yupo kijana madukani anasema profesa asichaguliwe kwa sababu ni mtu mzima, ndugu yangu, nadhani wewe utakuwa unatamani ufe ukiwa kijana. Naomba tusikilizane vizuri watu wa hamasa. Hapa nataka nizungumze mnielewe vizuri. Hii lugha ya kuwabeza watu wazima, mzee huyo, mzee huyo, sidhani kama kuna kijana ambaye anatamani afya na miaka 32. Sidhani kama kuna kijana anataka afya na miaka 35. Sisi wote tunatamani kuwa watu wazima. Sasa kama unataka kuwa mtu mzima, kwa nini unawatukana watu wazima? Hilo jambo la kwanza tuliache. Lakini jambo la pili, utu uzima ni nini? Sasa mnataka mfe na ugonjwa na dawa mnayo? Alafu huyu, yaani nyinyi kata, mimi sijawahi kuona profesa anaomba udiwani. Yaani nyinyi hebu jipigieni makofi kwanza kwa kuwa na mtu makini. Profesa anakuja kwenye kata yako, anachukua uzoefu wake wa degree ya kwanza, degree ya pili, mpaka uprofesa. Anataka uzoefu wake, network yake, ujuzi wake, umwamba wake, weledi wake, wote anauleta kwenye kata yako wote. Alafu bado unajadili, oh, unajua yule mzee nini? Kwani huyo mzee ni kazi gani itamshinda? Hivi udiwani ni kubeba zege? Mmepata mtu makini. Lakini huyu ndiye alikuwa meya wenu wa Dodoma. Tunapozungumzia maendeleo ya kata zote za Dodoma, mwenyekiti wa mipango yote alikuwa huyu. Pigeni makofi kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Hivi kweli mtu kaweza kazi ya uaskofu, atashindwa kazi ya mwenyekiti wa kwaya? Ameweza. CCM oye! Kaweza kuwa mwenyekiti wa madiwani wote, atashindwa kuwa diwani wa kata moja ya madukani? Halmashauri hii imewezesha vijana, ni Mwamfupe. Tumetengeneza feeder roads, ni Mwamfupe. Tumepima ardhi, ni Mwamfupe. Tumerudishiwa mamlaka iliyokuwa CDA, tunasimamia wenyewe jiji, ni Mwamfupe. Ah, tupate wapi tena mtu kama huyu? Piga makofi kwa ndugu yetu Profesa Mwamfupe. Na hapa kuna vijana wafanya biashara. Ndugu zangu, sisi vijana kazi yetu kutafuta, au sio? Tunahitaji mtu ambaye akili yake na moyo wake ni kututumikia. Huyu mzee atafuti dem saizi, atafuti watoto saizi, atafuti sehemu ya kupanga sasa hivi, hatafuti kiwanja. Yaani kazi yake ni kuwatumikia Watanzania wa madukani. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwani mnakutana naye Chobi skuli huyo mzee huyu? Sasa vijana wa madukani, na hapa kuna wafanyabiashara wengi, tunahitaji kuwa na diwani wa madukani ambaye anajua matakwa ya kibiashara ya madukani. Tunamhitaji diwani wa madukani ambaye anajua tija ya kuongeza ufanisi wa biashara madukani. Tunamhitaji diwani wa madukani ambaye ataboresha mazingira ya kibiashara madukani. Tunahitaji diwani wa madukani atakayepanua wigo wa wafanyabiashara wa hapa, kufahamiana na wafanyabiashara wengine, kupanua mitaji yao na kupanua biashara zao. Aina ya diwani huyo si mwingine ni Profesa Mwamfupe. Mimi nawaambieni watu wa madukani, nataka nikimaliza hapa apande Mavunde na Mwamfupe wazungumze na nyinyi. Lakini nataka niwaambieni tarehe 28, tarehe 28 nendeni mkamchague Profesa Mwamfupe awe diwani wenu. Sasa wewe hebu jiulize, hivi mnamlinganisha huyu mzee na yule jamaa wa Chadema kweli? Yaani tusikilizane.
Yaani kama mgombea urais mwenyewe hali yake ni ile. Hivi unadhani huyo mgombea udiwani hali yake ikoje? Kwa sababu Waswahili wanasema yakitokea mafuriko hapa ukaona mtu mrefu kuliko wote amezama, ujue mfupi kesha kufa. CCM oye! Yeye mgombea urais hana mwelekeo, mgombea ubunge mwelekeo atautoa wapi? Mgombea udiwani mwelekeo atautoa wapi? Leo ukimchagua Mwamfupe, ukamchagua Mavunde, ukamchagua Magufuli, yale yote tunayoyasema kuhusu afya, kuhusu elimu, kuhusu miundombinu, kuhusu uwezeshaji wa vijana na kina mama na walemavu, yote tuliyoyaandika yatatekelezeka. Na nyinyi watu wa Dodoma ni mashahidi, sisi tunasema na kutenda. CCM hii sio ile, sisi tukisema tunatenda. Wangapi wanasema tarehe 28 watamchagua profesa kuwa diwani wa kata hii? CCM oye! CCM safi. Baada ya maelezo hayo nakuomba Comrade Mavunde uje hapa.
Tumpambe, tumpambe, tumpambe maua Anthony Mavunde wa CCM we. Tumpambe, tumpambe.
CCM oye! Mavunde mmemuona? Anatosha.